Taarifa kutoka Ujerumani tunaambiwa kwamba watu watatu wameuawa na wengine wanne wamejeruhiwa vibaya katika shambulizi la kisu ambalo limetokea katika tamasha la mji wa magharibi nchini Ujerumani. Polisi wameanzisha msako mkali wa kumnasa mshukiwa. Msemaji wa polisi katika mji ulio karibu kabisa na Dusseldorf amesema polisi imeanzisha operesheni kubwa ya kumsaka mshukiwa ambaye alifanikiwa kutoweka katika vurugu ambazo zilitokea. Mshambuliaji huyo aliwashambulia watu kiholela akitumia kisu. Tamasha hilo lilikuwa ni sehemu ya mfululizo wa matukio ya kusherehekea miaka 650 ya kuanzishwa kwa mji huo. Watu walikusanyika katika mji huo siku ya Ijumaa jioni jana katika siku ya kwanza kabisa ya tamasha la siku tatu la kusherehekea kuasisiwa kwake. Zaidi ya wageni 75,000 walitarajiwa kuhudhuria sherehe hizo za kila siku. Wanasema gazeti katika eneo hilo limeripoti kuwa watu watatu waliuawa na wengine walikuwa katika hali mbaya. Mmoja wa waandalizi katika tamasha hilo alisema kwamba wahudumu wa afya wanapambana kuiokoa maisha ya watu 9 kufuatia shambulizi hilo katika mji huo na limezifuta kabisa sherehe hizo.